Tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Zungumza nasi, maana tuko hapa kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Wafalme wa Pili 9:22. Wafalme wa Pili 9 na mstari wa 22.
Na ule mstari wa 22.
Yes.
Ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema,
Ikawa Yoramu alipomuona Yehu akasema, je,
je, ni amani Yehu?
ni amani Yehu?
Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli
Akamjibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli
na uchawi wake ni mwingi.
na uchawi wake ni mwingi.
Mstari wa 23. Yoram akageuza mikono yake,
Yoramu akageuza mikono yake,
akakimbia akamwambia Ahazi,
akakimbia akamwambia Ahazi, ni uhaini huo.
ni uhaini Ahazia. Mstari wa 24. Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu zake zote,
Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu zake zote,
akampiga Yoram kati ya mikono yake,
akampiga Yoram kati ya mikono yake,
hata mshale ukamtoka penye moyo wake,
hata mshale ukapita kwenye moyo wake.
Akageuka katika gari lake,
Akageuka katika gari lake.
Mstari wa 25.
Hapo hapo. Haleluya, ishia hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tutazungumza juu ya uchawi. Na huu uchawi ninaotaka kuuzungumza ni ule uchawi unaitwa uchawi wa manuizo. Haleluya. Mtu yoyote ambaye anaenda kwa mganga wa kienyeji, lazima kuna kitu kinaitwa manuizo. Huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji usifanye manuizo. Haleluya. Na wengi Waswahili wanaelewa, au wale wanaoendaga kwa waganga wa kienyeji wanajua. Haleluya. Wanaelewa ninachokizungumza. Haleluya. Kila uchawi unaotumika unaambatana na manuizo. Uchawi wowote unaotumika unaambatana na manuizo yanayoelekezwa kwa mtu au kwa kitu au kwa muhusika ambaye anatakiwa apate hicho ambacho unakituma au kukielekeza huko. Haleluya. Haleluya. Manuizo yanaweza kumshambulia mtu kwa ajili ya kuleta athari kwa yule ambaye ananuiziwa. Pia katika hayo hayo manuizo, kuna mtu anaweza pia kujinuizia mwenyewe mambo fulani anayotaka, lakini ni kichawi. Haleluya. Sasa kwa nini ninaleta taarifa hizi? Kuna mtu anaweza akasema huyu mama anaongelea wachawi au uchawi kwa nini? Uchawi upo. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ukweli, uchawi upo. Na kwa nini tunazungumza juu ya uchawi? Ni kwa ajili ya kushughulikia kila roho zote za uchawi ambazo zinatesa maisha yako. Leo lazima tuondoe katika jina la Yesu. Chochote, iwe ulishiriki, iwe ulishirikishwa, mradi tu we mwenyewe ukubali kwamba sitaki mambo ya ushirikina. Haleluya. Kuna watu wanaoitwa washirikina. Mshirikina ni mtu aliyeshiriki lile tendo la mganga wa kienyeji. Umeshiriki.
Ndo anaitwa mshirikina. Kwa sababu unapoenda kwa mganga, anapokupa vitu vyake, tayari wewe ni mshirikina, umeshiriki kufanya kile ambacho mganga anakuelekeza, wewe ni mshirikina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza na hizo roho zituachie katika jina la Yesu. Haleluya. Na leo tutashughulika na kitu hichi. Andika namba 1 tunachokwenda kushughulika nacho. Ndio maana napenda darasa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilitamani sana kama kanisa lingetambua kwamba Jumanne wawe wanajana Alhamisi, maana ndiko sehemu ambapo tunaweza kuzungumza na vile vitu ambavyo vinatesa maisha yako. Kwa hiyo namba 1, kuna maneno yaliyotamkwa na waganga kwako. Kuna maneno yaliyotamkwa na waganga wenyewe. Haleluya. Walizungumzaje hayo maneno? Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji au kuna mtu alikuendea kwa mganga wa kienyeji, yule mganga ndo anaanza yeye kutamka maneno yake. Haleluya. Niliwahi kuuliza jinsi ambavyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema ambazo kuna wengine hatujaendaga kwa waganga, ila niliwahi kwenda mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Na nilienda kwa nini? Kwa sababu kwenye ofisi yetu kuna pesa zilipotea, na mimi nilikuwa ndio mhasibu, na ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo ikapelekea nichelewa hadi kuondoka. Huwa tuna na ofisi natoka saa 4 usiku, lakini siku hiyo mpaka saa 6 napiga hesabu zinakataa. Pesa nyingi hazionekani. Aliyekuwa supervisor akanishauri, sema akanishauri. Haleluya. Yaani nakwambia aliye karibu yako anaweza akakusababisha ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Hawa watu wanaoitwa watu wa karibu na mtu ni watu kuwa nao makini sana. Mtu anayeambatana na wewe, uwe kazini, uwe nyumbani, popote ulipo uliye naye, kuwa makini. Hujui yule mtu anafanya nini. Haleluya. Kwa hiyo yule supervisor akaniambia, sikiliza, hapa mjini wewe unajidai na ulokole wako, nakwambia hizi hela utakuja kuzilipa. Mishahara mingapi utakatwa mpaka ufikishe hizo pesa? Na bosi anajua hizo pesa siwezi kuchukua. Ndio maana nilikaa kupiga hesabu. Haleluya. Na ukiona mpaka bosi amebaki ujue ni hela nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule akanishawishi, na maneno yao huwa ni mazuri sana, yana mwelekeo wa picha halisia kwamba kitapatikana. Aisee, Mzee Raymond, hawa watu ni balaa. Kwa hiyo alinishawishi mpaka mimi mwenyewe ni Mungu nikamsahau kabisa. Nilikuwa naangalia zile pesa jinsi nitazilipa. Ninamwambia Mungu nisaidie mimi, sijui nifanyeje. Bosi anasema hapa tuondoke mpaka nijue hela zimeenda wapi. Yule kijana akaniambia usijali bosi, wewe twende tu, mimi nakupeleka na mjomba wangu hao mpaka Manzese usiku huo. Yaani hakukubali nilale usiku huo, akaniambia twende. Tukachukua teksi mpaka Manzese, tukaingia humo ndani, tukaingia sijui nyumba gani, tukakata, teksi haipiti huko, imetusubiri. Tukaenda. Kufika kamgongea mjomba wake, kafungua, nimeleta mteja. Bwana Yesu asifiwe. Na wenzetu hawalali wakipata tenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni funzo.
Na ni fundisho. Kwa hiyo akarudi, akainuka, akaja akakaa pale chini kwenye yale mavibuyu, ni mengi sana amekaa pale. Vipi? Nikasema mimi hela ofisini zimepotea. Akachukua kibuyu kimoja akawa kama anakipiga piga hivi anazungumza mambo. Nilimsikia anaongea maneno, lakini hayo maneno siyajui. Bwana Yesu asifiwe. Ila yeye anaongea. Ndio wakati naandika ili somo nikakumbuka, nikaiweka namba 1. Yale maneno anayoongea mganga, na ananiuliza jina lako nani, nikamtajia. Anatwanga kwenye kibuyu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui anaongea nini, anajua yeye. Alipomaliza akasema weka hela. Nikaweka 20,000. Akachukua irizi akaniambia chukua hii. Hii hapa itakulinda. Kumbuka mimi nimeenda kwa shida ya kutaka nijue pesa zinapatikana hazipatikani, nani ameiba, ndio dhumuni. Lakini ukikutana naye kama unapigwa upofu, sijui changala macho linaitwa lile, chukua hii, hii hapa itakulinda. Weka, ukiweza kuweka kwenye pochi utembee nayo. Kama unaweka ndani, weka ndani, ikae sehemu ambapo mtu haoni. Hey, haleluya. Unaona wenzetu walivyo na mambo yao. Weka sehemu ambapo mtu haoni. Kaambia haya. Hapo sijaambiwa hela zipo au hazipo. Mimi nikachukua mzigo ule kwenye pochi, hao. Ule ni mzigo, maana ulikuwa ni mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Nika kitu kadogo tu. Haleluya. Nikakabeba, nikaweka kwenye pochi, nikarudi nyumbani. Saa hiyo imefika saa 8 usiku. Sijalala. Nilipofika nyumbani nikalala. Asubuhi yake sasa, huwezi amini, nimeitoa ule mzigo ule, kale kairizi, nimeweka kabatini, naona kama kanaonekana. Nikanyanyua kapeti nikaweka, nikaona kanaonekana. Nikapanda juu ya kabati, nikapekua begi nikaweka, nikaona kama kanaonekana. Sijapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo nilioubeba nikatoa pale, nikarudisha kwenye pochi. Yaani kama naona kama kanaonekana. Nikanyanyua TV nikaweka, kama bado kanaonekana. Nikakatoa, nikaangalia ile nyumba, nikanyanyua redio nikaweka, kanaonekana. Nikachukua nini deki zile nikainua nikaweka, naona kanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo sijautua. Natamani sana kanisa tuwe na utulivu. Yaani usiwe na haraka ya vitu. Sisi huwa tuna haraka, kila kitu tukione saa hiyo hiyo, kila kitu tukipate hapo hapo. Yaani mambo yetu yanyooke kabisa. Kama ni utajiri upate pa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa nini? Mbona nimechoka hivi? Nikakaa kwenye kochi pale, nikatulia. Kuna hasira moja hivi ilitokea, sijui ilikotokea. Nikasema hichi kitu kwanza ni cha nini na kwa nini niko nacho? Nikatoka nje, nikamuita yule mlinzi wa geti, hebu naomba ukanunulie mafuta taa. Akaenda akanunua mafuta taa akaleta. Wote nyumba nzima ilikuwa imetulia kimya, na ile nyumba inaga utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya mtu wa Mungu ambaye Mungu amemchagua, ameshika kitu najisi, Mungu alisababisha watu wote waondoke ili anionyeshe kitu cha tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua yale mafuta taa, yule kijana akapotea, sijui alipotelea wapi. Nikachukua kiberiti, nikazunguka nyuma ya nyumba, nikaweka chini, nikachoma, nikaweka makaratasi, nikaweka vikuni, nikatafuta tafuta vitu mle. Yaani nahangaika, situlii jamani, situlii. Bwana Yesu asifiwe. Natamani Mungu atupe hiyo neema katika jina la Yesu. Nikaweka, nikawasha, nikaichoma. Bwana we, moto ukiisha inarudi kawaida putu. Nikasema hii kali. Nikachukua tena mafuta taa nikaimwagia, nikachoma. Inakuwa kama inasinyaa, afu inarudi tu nzima. Hey, haleluya. Nikasema leo nimepatikana. Nyumba nzima haina mtu, ni mimi nahangaika na kitu kidogo tu hivi ambacho hakina maana. Kilinitesa siku nzima, siwezi kutulia. Sasa nikatulia, nikasema sasa nifanyaje? Nikasikia kitu kinaniambia kuna kitu kinaitwa damu ya Yesu. Hii damu haijawahi kushindwa na chochote. Ni damu ambayo ilituokoa sisi na dhambi zetu. Tayari dhambi imeingia kwako. Sasa ita hiyo damu ikutetee. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikasema haya si mafuta taa, na yabadilisha kuwa damu ya Yesu. Hichi sio kiberiti, nabadilisha huu moto kuwa damu ya Yesu, ikachome kila nguvu iliyoko kwenye hii hirizi katika jina la Yesu. Nikamwaga yale mafuta kwa damu ya Yesu, nikachukua kile kibiriti kwa damu ya Yesu, nikawasha ule moto kwa damu ya Yesu, nikaichoma kwa damu ya Yesu. Nikasema damu ya Yesu ishuke na ikuteketeze wewe chini kwa jina la Yesu. Nilivaa hasira ya ajabu. Iliteketea, ikayeyuka, ikawa kabisa jivu. Nikachimba pale pale nikaizika. Bwana Yesu, isije ikafufuka bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha yetu kuna vitu ambavyo tunavifanya si kwa mapenzi yetu, lakini vinasababishwa mtu afanye. Kwa hiyo tunapokuja mbele za Mungu tunaingia kwenye toba kwa sababu tumegundua ya kwamba tulikosea. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wasichana wa ndani ni mtihani mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Natoa hizi shuhuda ili zitusaidie sisi, zitujenge na tuweze kujua ya kwamba uliye naye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nilimpata mdada tena kanisani, mdada wa kazi, akaja kwangu. Nilikuwa na binti yangu yule wa pili, alikuwa kadogo dogo tu, lakini kana akili akili, kana tembea tembea. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa na yule dada, narudi saa 2 ya usiku nyumbani, dada yuko pale akikutengea chakula hakina testi, yani hakina ladha, sijui nilikuwa nakula makaratasi mimi hata sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Yani kuna vitu ni vidogo vidogo, lakini Mungu atupe ufahamu na macho ya rohoni. Tumuombe Mungu sana atupe macho. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawaza, mbona sasa nikirudi kazini siku ya 4 nikawa kama nimepata kazi mpya tena. Yaani huku kazini nikitoka, nikirudi nyumbani nina kazi nyingine. Nikirudi yule dada sasa amenifungulia mlango, nimeingia, mtoto amelala. Ghafla anapotea. Sio anapotea, yani unamuita dada, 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 dada. Anakuangalia hivi, hayupo. Dada hayupo. Unaanza sasa, umetoka kazini umechoka, unaanza kwa jina la Yesu, narudisha nafsi, narudisha akili, narudisha kwa jina. Niko peke yangu, mtoto amelala na wanashinda na mtoto wangu.
Jamani, Mungu atusaidie wanaofanya kazi ambao wanategemea tu msichana wa kazi. Yani Mungu awalinde kabisa kwa jina la Yesu hawa watoto tunaowaacha nao. Ni vitu ambavyo tunajifunza na tunaanza kujua. Ukipata mdada lazima umlete kwenye madhabahu ashughulikiwe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ashukuriwe Mungu, angalau nilikuwa na mafuta, naweza kukemea pepo na likatoka. Naanza kukemea, anaruka, anazinduka. Pa, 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 pa. Namuuliza ulikuwa wapi? Oh, dada, nilichukuliwa mama, nikapelekwa kijijini kwetu, katikati ya msitu. Nilikuwa nafundishwa dawa, naoneshwa miti yenye dawa na mizizi yake, naambiwa hii inatibu hichi, hii inatibu hichi, hii mizizi ni hivi na hivi. Hehe, unaondokaje? Bwana Yesu asifiwe. Msione watu umekaa na mtu, saa ingine sio mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumika au wanatumikishwa. Wengine wanajua na wengine hawajui. Kwa hiyo anasema anakujaga chura. Yule chura anakuwa mdogo, anavyonisogelea anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa, afu nampanda. Nikimpanda anapotea. Kwa hiyo nakuwa tu naona kabisa nimebaki pale, lakini niko kule. Nikimaliza kuoneshwa ndo nashangaa kama kuna kitu kinanirudisha, kinanisumbua kule niliko, ndo narudi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, unapenda hiyo? Akasema mimi sipendi na nimekimbia kwetu kwa ajili hiyo. Wanataka niwe mganga wa kienyeji. Bibi yangu ndo aliniachia mkoba na mimi sitaki. Shangazi zangu wanang'ang'ania nifanye hii kazi na mimi sitaki kufanya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia unatakaje? Akasema naomba niombee. Ndio maana nilifikia kanisani. Alikuwa analala kanisani. Ni binti ametoka huko kwao, amekimbia, amefikia kanisani kama hivi, analala hapo, ale hapo, kila kitu hapo, yani maisha yake yawe ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Usione watu wako kanisani wanaogopa, kuna vitu vinatisha huko nje. Wewe uko hapa, mwambie Mungu asante, endelea kunifunika kwa wingu lako, endelea kunifunika kwa utukufu wako. Ibada ni za muhimu sana. Jumapili ni siku pia nzuri sana. Acha kila kitu iwe sabato yako kwa Bwana. Jitoe ili umpate Mungu aweze kutunza maisha yako. Wewe unacheka tu, watu wamenuiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ukitupiwa hivi vitu unaweza ukajiona wewe kama mwamba, kumbe hamna kitu. Yaani hata jamaa mwenyewe aliyokurushia akikuangalia hivi anakucheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa kila nikirudi kazini nikukemea mapepo. Mwisho nikachoka. Sikuwa sawa. Sikwenda kazini siku hiyo. Ni msafi huyo dada sana. Kitandani nikakuta kitandani kwake. Yeye ameamka, nimemtuma dukani. Sikio ili hapa sikio tulilonalo masikio yetu. Sikio liko kitandani limekaa pale, sisimizi wamezunguka sikio. Yaani nakwambia kuna mambo mengi sana. Ninapoongea natamani uwe na hasira na hivi vitu kwenye maisha yako, vikatae, vikane, vikimbize kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye jamii iliyokuzunguka. Kataa. Vinatesa, vinaumiza, vinagharimu, vinakosesha watu. Na watu wanaoishi na haya mambo hawanaga mwanga, hawanaga hata hela.
Yaani hawana furaha, yaani wako navyo lakini haviwasaidii chochote. Hawana amani. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada saa zote amekaa tu, hana raha. Yaani huoni. Sijui mnanielewa. Huoni ndani yake furaha. Bora ubaki na Yesu. Haleluya. Yaani bora kwa Yesu. Wewe unacheka, kuna watu hawacheki saa zote. Wao ni kubebwa tu, kupelekwa kwenye vitu vya kutishatisha tu. Halafu haviwasaidii kitu, haviwapi pesa. Bora ningekuta pale hata pesa zimekaa kitandani, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sikio limekaa pale. Aliporudi nikamwambia njoo, hii ni nini? Ah, mama unajua, anaanza kujishika. Hii bwana, yule chura alipokuja nani ndo aliniletea hii. Kwa hiyo sasa ya nini? Anajikanyaga. Nikasema hapa nikiojiana na shetani atakuja kunibeba na mimi kunichukua akili yangu. Unajua kuna vitu niko peke yangu, kumbuke, lazima nitumie akili ya kiroho ya ziada. Nikachukua kile cha kuzolea nani uchafu. Hii frame ya sikio hii ndio iko kitandani. Sijui unanielewa. Nikaifagia, nikatoka nje. Kalete mafuta taa mwenyewe. Kaenda kuleta. Yaani uko off, umerudi tena kazini. Kukemea mapepo. Nikachukua, nikatoka nje. Nikaanza kukemea. Na yule dada kweli namuona kabisa hataki. Na nilimwambia, kwa kuwa sitaweza kuishi na wewe tena, siwezi kutoka kazini nirudi nyumbani nianze kukemea mapepo. Utarudi kanisani, ukae kanisani. Bora kanisa tukuhudumie ukiwa kanisani. Deliverance tukufanyie ukiwa kanisani. Maana saa ingine sijui hata mtoto wangu unamlisha nini, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikalichoma lile sikio kwa damu ya Yesu. Uweze amini. Kwanza nilianza kwa jina la Yesu. Linanyua nyui, linarudi mputu. Nyui mputu. Unakesha hapo mpaka imani. Niliposimama kwa imani, nikasema kwa damu ya Yesu, kila nguvu iliyotegwa kwenye nyumba yangu, ili sikio taarifa zangu zinasikika kuzimu, kwa jina la Yesu ninamtoa na mtoto wangu huko kwa jina la Yesu. Nikalichoma kwa damu ya Yesu, likanyui, lakini linatumia muda mrefu kunywea mpaka liishe lisaa, jasho linanitoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi tulioitiwa. Na leo katika jina la Yesu hautateseka tena in Jesus name. Kama tutakubali kukiri. Kuna vitu tunahitaji kukiri, ubarikiwe. Haleluya. Tuna vitu tunahitaji kuzungumza. Walinuiza na sisi tunanuiza. Walisema na sisi tutasema. Walizungumza maneno mabaya juu yako, sisi tutazungumza maneno mazuri juu yetu. Walizungumza ya kwamba utaolewa, sisi tunazungumza tutaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale watu wako negative. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu analo neno. Yeye shetani ana manuizo. Ukiambiwa pokea kazi nzuri, kuna mtu anasema ndani yake, si umeambiwa hapo hapo, mtu analidaka anasema tuone kama utapata kazi. Ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu wanajua jinsi ya kufanya. Wewe umelala usingizi, alalaye usingizi utakuwa maskini siku zote. Maana yake chochote kikija. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza kusababisha hata ukakosa kazi, kwa sababu kuna mtu mwenye hila tu anatamka tu, yaani tu basi. Kwa nini upendeze? Kwa nini ana mume mzuri na mimi namtaka?
Kwani ana mke mzuri na mimi namtaka, ngoja tuzungumze tu separate. Huo uchawi upo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma Wagalatia 3:1 anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Sasa wewe unasemaje uchawi hakuna? Kwenye Hesabu 23:23 anasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Ina maana ukisoma juu ndio utaelewa kwa nini Mungu alitamka hivyo. Ina maana wakati yule jamaa Balaamu na Balaki walipokuwa hivi, nikwambie kitu kimoja. Pastor Adamu, hebu nisomee kitabu cha Hesabu alafu nirudi kwenye zile pointi zangu.
Kitabu cha Hesabu
Hesabu kwenye Balaki na Balaamu 22.
sura ya 22 mstari wa kwanza.
Hebu anza.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana,
Moabu akawaogopa hao watu sana,
kwa kuwa walikuwa wengi.
kwa kuwa walikuwa wengi.
Moabu akafadhaika kwa sababu
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani.
Sasa sikiliza, kama mtu mfalme anahuzunika, anasikitika, anakosa raha, anaumia kwa ajili ya Israeli, wewe ni nani? Haleluya. Yaani huyu mfalme anachukia jinsi Israeli wanavyostawi, jinsi Mungu anavyowapigania, jinsi watu walivyostawi na kupendeza, lakini wa kwake wamefubaa. Mfalme anakasirika. Sikia, ndio unasema hakuna uchawi. Sikia sasa, ehe.
Mstari wa 4.
Ehe.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani,
Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa
sasa jeshi hili la watu
jeshi hili la watu
litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba.
kama vile ng'ombe,
Na Balaki mwana wa Sipori
na Balaki mwana wa Sipori
alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori.
mwana wa Beori,
Sikiliza vizuri tu. Tazama
wanaufunika uso wa nchi,
hawa watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi,
tena wanakaa kunikabili mimi.
tena wamekaa kunikabili mimi. Weka koma. Haleluya.
Amen.
Yaani Balaki hasira yake kubwa, anaona hawa watu waliotoka Misri kuja Israeli, hawa watu kuna kitu kinawalinda. Ili kisiwalinde, akatuma watu kwa Balaamu ili aje alaaniwe nchi yake, ilaaniwe ile Israeli. Haleluya.
Amen.
Wivu. Kuna watu mpo hapa mnateseka, kuna mtu ni wivu tu, ametamka, ni matamshi. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unajiona na uvimbe, kuna mtu tu alitamka kwa wivu. Haleluya.
Amen.
Sasa Balaki huyu, Balaamu alikuwa ni nabii mzuri na alikuwa anasikia sauti ya Mungu sana. Lakini kumbe kuna watu wanasikia sauti ya Mungu, lakini kumbe unaweza kuwakodisha kwa ajili ya kufanya vitu vingine sio vizuri.
I said.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kusudi la Mungu kwa Balaamu ilikuwa ni kubariki watu, sio kulaani watu.
Kwa hiyo Mungu akitaka kwenda mahali alikuwa anamtumia Balaamu kufikisha ujumbe wake kwa watu.
Yes, amen.
Sasa ghafla wale watu wa upande wa pili wana macho. Sema wana macho.
Wana macho.
Usifikiri hapa tunapozungumza wachawi wanafurahi, makombora yanakuja na sisi tupo kuyapangua.
Amen. Amina kubwa sana.
Haleluya. Ndio maana tunazungumza ili waelewe kabisa hii madhabahu sasa hivi sio ya kuchezea.
Amen. Amen.
Tuna nguvu mpya.
Yes.
Tumekuja na kasi ya tofauti sana.
Amen.
Tunatamani Mungu aonekane kwa kila mtu. Kila mtu apate haki zake. Kila mtu amuone Mungu akimuita Bwana itike.
Amen.
Hakuna uvuli wowote utakaosimama juu yako ukasababisha mauti kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nilikuwa naangalia taarifa za habari, ajali zinavyoua watu sasa hivi.
Say.
Kila saa ukifungua mtandao unakutana na ajali. Nikasema sasa kanisa tuko wapi?
Say.
Lazima tutamke. Kama walikaa nje ya panda, sisi tunakaa nje ya panda.
Amen.
Tunazungumza kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi wala ushirikina.
Likaye kete.
Hakuna ajali itakayoua watu katika jina la Yesu.
Rimasaya. Rikaraboseke. In Jesus' name.
Usifikiri ni mchezo. Kuna watu hawapendi, wanatumika tu. Binti mmoja alikuja kanisani akaniambia, mama, mimi kweli ni mchawi Concord na nimeshaenda kuzimu. Nikamuuliza, nipe habari za kuzimu sasa. Lazima ujue, huwezi kukabiliana na mtu usiyemjua. Lazima ujue hila zake na akueleze vyote, usimkatize, ili utakapodili ujue unadili wapi, utakapopiga ujue unapiga wapi, wapi kona yake aliyokata ili ukate naye, wapi ambapo mazindiko yake yalipo, uzungumze na mazindiko, yaachie maisha yake.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen.
Akasema, mimi nilipoenda kule kuzimu, kitu nilichopewa ni yai tu. Bwana Yesu asifiwe.
Say, amen.
Nikaambia, ili uwe mkuu na tumekupenda, unaweza kutufanyia kazi yetu. Kwanza tunataka watu wanne, mwanafunzi wa darasa la 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanafunzi wa darasa la 6 anaambiwa alete watu wanne kuzimu. Akasema nitawaletaje? Akaambiwa ni rahisi tu. Chukua kajiwe aka, nenda kule kusini kuna maziwa, mabwawa. Naongea hivi ili tujue namna shetani anavyoweza kufanya kazi na jinsi gani tutamuondoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akapewa kajiwe na kakijiti. Akaambiwa shuleni utakuwa unacheza na wenzio, alafu utakuwa unawapointi unaowataka wewe, waambie twendeni tukaoge mtoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukifika mtoni, wewe wa kwanza kuingia kwenye maji, lakini ung'ate kile kijiti, afu utamke maneno tuliyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Uko na huyo mtu, si unaanza kutetemeka, jamani, na mimi sijui atanifanyaje.
Amen.
Kama una Mungu unaogopa, lakini sasa sisi tulishaiva.
Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulishapikwa, tukapikika, tukakubali damu ya Yesu itamalaki kwenye maisha yetu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo adui akija anaiona damu anakimbia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa akasema ikabidi sasa niende shuleni asubuhi. Ana akili, anakwambia shuleni sina akili. Yaani nasinziaga tu.
Yes.
Mara naona mtu amekuja mwenye nguo nyekundu, mrefu sana. Ni maelekezo tu anapewa ya kichawi. Hamna anachoelekezwa.
Say.
Darasani wenzao wanasoma 2 mara 2 ni 4. Yeye akiulizwa hajui, maana hayupo.
Say.
Sasa niambie, vipi mwanao? Vipi mtoto wa mjomba wako? Mtoto wa shangazi yako? Tumelalaje? Lazima tuamke, tuwasaidie sisi tuliopata neema kwa ajili ya ukombozi wao.
Amen.
Akasema tukafika kule, wale mabinti wenzangu wanne, tukifika ziwani tunavua, nikavua haraka haraka, nikatamka yale maneno, nikaingia kwenye maji.
Anasema kulitokea kimbunga. Yeye ndio mara yake ya kwanza sasa mziki huo. Kimbunga kilikuja, haoni mtu. Wamama wanaofua kando ya ziwa, wamama wanaosha vyombo kando ya njia, kando ya ziwa, wao hawaoni. Kikaja kile kikamchukua mmoja pale, kikamtupa kwenye ziwa, kikamzungusha, kikampoteza. Wamama sasa wale wanaona kama watoto wanazama. Wamepotea ghafla. Alafu yeye anakuwa yuko mahututi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ni mzima.
Amen.
Yeye anajijua kabisa ni mzima. Lakini ile nini mazingaumbwe, wanamuona ni mahututi, wanamchukua, wanamkimbiza hospitali, wanamhudumia. Alafu kule wanasema kuna watoto jamani walikuwa wanacheza hapa, wanaingia kuoga, ghafla wale waliona mamba, lakini sio mamba, ni kile kimbunga kile cha hivi kinawachukua, kinawazungusha kwenye maji, kinapotea, inawapeleka kule kule, wanapata damu. Bwana Yesu asifiwe. Najua hizi story hatulali leo. Nashukuru Mungu kwa sababu hatutalala ili tuvunje.
Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Likawabeba wakaondoka. Yule binti yuko hospitali, ni kivuli, sio yeye. Yeye yuko kuzimu, lakini anauona mwili wake hospitali. Alafu wale waliompeleka hospitali nao wanapigwa changa la macho, wanasahau kama kuna mtu alikuwa hospitali, anapotea. Hata hospitali hawajui kama kuna mtu aliwahi kulazwa. Yaani hiyo story inakuwa imepotea hivyo kimazingira. Hivi umewahi kusikia hizo? Sio hadithi.
Yes.
Watu wanafikiri ati hizi vitu ni hadithi, ni halisia. Yaani binti ananieleza, ukimwangalia binti mwenyewe ameparama. Jamani, hamna faida kwa shetani.
Kabisa.
Hana ladha, hana testi, yani kamenyauka, yani kanahitaji hata kutundikiwa drip. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue hamna raha huko.
Amen.
Wewe unajiangalia hivi mafuta yanaingia kwenye mwili. Yeye pamoja na kufanya vyote lakini hana amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kupunguza story sasa. Sio story, ni ukweli, lakini ninakuelezea wewe kwa sababu ilishafanyika. Kwa hiyo ikaendelea ile wanne. Sasa mwishowe ili apate ranki ya juu, yule anaongea na joka lina vichwa 7. Alianza na vichwa 4 kuongea nalo, baadaye la vichwa 7. Alafu anasema kila sekunde, kila dakika, mtu mmoja anaposema kwa jina la Yesu, kuzimu kuna taharuki. Yaani hakuna raha. Yaani wanatikisika, hawana raha, mvuke wa moto, yani hawana raha, lakini wapo hawawezi kutoka kwa sababu wameshikiliwa.
Hallelujah.
Anasema kilichonifanya nikimbilie kanisani ni kwa sababu niliona ni mateso, alafu hakuna raha, hakuna amani, kila saa tunaungua. Ila mwili hauungui kuisha, ila ule moto wa mvuke mkali unawaunguza.
Amen.
Akasema nikaona hii haya ni maisha gani? Akatuma watu 60. Lile yai linakuwa kama linashikika hivi. Yaani ni yai lakini lina, akaambiwa unaweka gari, yeye akifanya kiganja chake hivi anaona hiyo, tusitaje gari, labda gari hilo majani gari hilo linakuja na hesabu anajua hawa ni watu 60. Analisubiri likikaribia, anaweka tu kile kiyai pale. Yaani dereva akiligonga tu limeanguka, watu wanakufa. Wao yeye anachukua damu anapeleka. Ndio kazi tu hiyo. Haina raha. Yaani ni shida. Hakuna amani, lakini wapo tu. Na anakuambia ni kweli na kueleza Mtumishi wa Mungu, hatuna raha, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari linaanguka. Anasema watu hawaelewi. Unaweza ukakaa kwenye gari, nikitaka kwenda popote silipi nauli. Mzee Raymond, si umekaa hivyo? Anasema nikiamua kupata lifti namkalia tu Mzee Raymond hapo kwenye mapaja yake. Ndio maana unaona umekaa kwenye gari, mbona miguu inauma, miguu umekaliwa, kuna lifti hapo ya mtu.
Amen.
Lazima uombe, mwambie Bwana, tunakamata steering wa gari hili, ukasimame wewe Kristo, na kila tunakoenda tandaza kiganja chako, tupite juu ya kiganja chako.
Amen. Amen. Amen.
Tunakataa chochote kiovu kwenye hili basi, utafika salama.
Amen. Amen.
Lakini tukipanda tu eti mimi nalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Una imani wewe wakati unakaliwa kwenye basi?
I said,
Anasema watu wanachoka, ukichoka unamkalia kwenye bega mtu, yani basi zima kakukalia. Siri hizo lazima tujue ila zao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kidogo wanakuja kunichukua, niombe niombe. Oh, kashazimia. Saa nyingi tunaanza kuita nafsi, tunaanza kukemea, tunaanza, yani wanakuja watu, sisi wote hapa, mtu huyu tunamshika mpaka alifunguliwa.
Amen.
Lakini ni gharama. Unapotaka kutoka kuna gharama. Gharama ni wewe mwenyewe kukubali. Yule dada alikubali kabisa, mimi sitaki mambo hayo ya kishetani, nataka nimuone Yesu. Naomba mnitoe huko. Najua hapa mnaweza, maana tunawaona jinsi mkifanya kwa jina la Yesu.
Amen. Oh. Amen.
Kule kuzimu kuna taharuki, kule kuzimu tunakosa amani, moto unashuka kama mvuke unatunguza, tunapinduka, inazunguka hivi kuzimu,
Amen. Mm. Woo. Amen.
hakuna raha.
Mm.
Kwa hiyo na sisi leo lazima tutamke, hatutakubali.
Amina. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Balaamu anaazimwa na mfalme Balaki kwamba njoo unilaanie hawa watu, maana ni watu waliobarikiwa, nilaanie. Yule jamaa alikuwa na akili, alituma wazee, watu wazima na uganga wao, ukisoma hapo,
Mm. Mm.
na ajira ya uganga wao inasema, na ajira ya uganga wao. Kwa hiyo walipewa ajira ya uganga waende wamloge Balaamu ili akubali kwenda kulaani. Balaamu akawaambia hivi, sawa, mmekuja, si mnataka nikalaani? Okay, ngoja niongee na Mungu, mlale hapa kwangu. Haleluya.
Amen.
Jamaa wakalala usingizi. Mungu akashuka kwa Balaamu akasema, usiende nao, maana huwezi kumlaani mtu aliyebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Kumbe kuna baraka za Mungu zikiachiliwa kwako, uchawi hauna nguvu.
Amen.
Watalala mpaka makaburini, uchawi hauna nguvu kwako.
Amen. Amen.
Anasema hauwezi kumlaani mtu aliyekwisha kubarikiwa, usiende nao.
Amen.
Nilisoma kwa utulivu sana, nikatafakari kwa undani zaidi, na bado nachimba hapo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Alipokataa, wale wajumbe wakarudi kwa Balaamu. Usifikiri wachawi wanachokaga, wao hawachoki. Wewe unachoka, wao hawachoki.
Kabisa.
Usiku saa 8 unaamshwa, unakoseshwa usingizi hauombi, unasema mimi Bwana nahisi kama kuna kazi sijamaliza ya ofisini. Unaandika, unachukua simu yako, unaingia TikTok, unafurahia, unalala. Wenzio hawachoki. Haleluya.
Amen.
Saa zote wako hai, wanaangalia.
Mm.
Balaki alivyosikia akatuma wazee wengi zaidi ya wale kumshawishi. Yaani shetani ana vishawishi.
Usifikiri anakuja yeye, anatuma watu wenye akili kama wewe, wenye mapigo ya moyo kama wewe, wanaongea kama wewe, wanajua namna ya kuzungumza na wewe na kuteka akili yako, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Muulize wa pembeni yako, usikute ni wewe Bwana. Haleluya. Sasa tumepata siri. Akatuma wengi zaidi. Majamaa wakamwambia, Bwana, sisi tumetumwa na mfalme Balaamu, usikatae, yeye atakupa chochote unachotaka. Matamanio yanaanza, tutakupa, atakupa chochote unachotaka. Wewe twende tu kwa kusudi moja, ni kulaani tu, ni simple. Mungu wako tunajua anaweza. Wewe twende, wanakujua, usifikirie hawakujui. Wanajua hadi mshahara unaolipwa, wanajua unapoelekea ni pazuri, wanataka kukatiza. Sasa leo akatizwi mtu hapa kwa jina la Yesu. Lazima tuvuke, na tunavuka na haki zetu na vitu vyetu. Haleluya. Mungu aliwaambia Wamisri, mtavuka na vitu vyenu vyote, tena na mdai kwao. Wakachukua hereni, vikuku vyote wakabeba, wakaondoka navyo. Mungu anaweza, hajawahi kushindwa. Haleluya. Mmechoka nini? Haya basi, jamaa wale wakasema, sisi wenyewe tunatamani jinsi mfalme alivyokuambia angelituambia sisi, maana sisi tayari ni wachawi, lakini tumeshindwa kuwalaani. Balaamu akawaambia wale watu, barikiwe, akawaambia hivi, kwanza hata ningepewa ufalme wake mzima, yani mimi sina shida navyo, ila shida yangu ni moja tu, ngoja nikamuulize Mungu. Nye laleni tena. Haleluya. Mtu wa Mungu anajua namna ya kucheza na hisia za watu. Haleluya. Akasema ngoja nikamuulize Mungu, maana sifanyi chochote bila Mungu kusema. Wakalala. Fikiria, shetani hachoki, yuko tayari kulala kwako, kukunyenyekea, kukuogesha, kukupaka mafuta, kukuletea vitu vya thamani, ili mradi apate alichokitaka kwako. Akishakipata ndio anaondoka anarizika. Wewe unasema jamani, yani huyu ni mzuri kweli, amenipa hela. Kumbe umepewa jini tu la kukumaliza hela zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbaya, haipendezi. Haleluya. Lazima tuwe macho. Ama naenda kumuuliza Mungu. Mungu akamwambia, sasa wewe kabla hujafanya chochote unisikilize mimi kwanza, nakupa kazi gani? Mungu alitaka amuonyeshe kwamba yeye ni Mungu. Balaki hakukata tamaa. Balaamu akaondoka na wale watu asubuhi, amepanda punda wake na wale wakaongozana. Bwana Yesu asifiwe. Na Balaamu akafanya kama vile mapenzi ya Balaki alivyotaka, lakini kila akifanya Mungu anasimama katikati, anasema wa watu hawalaaniki. Kadri unavyolaani yeye anabadilisha, anabariki. Balaamu anatoa hadi sadaka, lakini zile sadaka zinakuwa faida kwa Israeli, maana anaongeza baraka zaidi. Mpaka Balaki akakasirika, akasema sasa ndo nini? Kila nikikuhamisha kituo, kumbe kwenye hicho kituo pia Mungu yupo. Anamwambia twende huku kwenye mlima fulani. Balaamu anasema twende. Wakifika kule Mungu anashuka tena pale, anasema hawa watu ni kama simba jike. Haleluya. Aliyo tayari kwenye mawindo, wanashindwa. Natamani mtu huyo uwe ni wewe. Yeyote anayekuja kwako kinyume na Mungu akutane na Mungu wako. Haleluya. Na huu mwaka lazima Mungu aonekane, na Mungu ataonekana. Walichukua akili yako, sasa akili imerudi. Walitumia mbinu zao, sasa tuna mbinu mpya mbadala. Na leo tutaomba hapa, Tulisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19. Tulimuona mwanamke Yezebeli. Huyu mama aliolewa na mfalme, lakini pamoja na kuolewa na mfalme, inaonyesha Yezebeli alifanya uchawi mpaka mfalme Ahazi akamuoa. Baada ya kuolewa, lengo ni moja tu. Haleluya. Ni kutoa Mungu sehemu alipo na kuweka miungu. Ndo kazi ya Yezebeli ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaishi na nani? Yamkini huyo mtu yuko na wewe kwa sababu kuna miungu yake. Anataka amtoe Mungu wako, amweke Mungu wake. Ndio huyo Mungu aabudiwe kwa jina la Yesu. Kila aliyekuja kwenye maisha yako kukutesa, tunageuza kibao, tunarudisha kwake kwa jina la Yesu. Hatutakubali kuteseka, hatutakubali kuumizwa, hatutakubali kulia tena, maana Yezebeli tunakwenda kumpindua kwa jina la Yesu. Mfalme wa nchi anashindwa kufanya maamuzi yake mwenyewe mpaka afikishe kwa mkewe. Anamwambia yote ambayo mtumishi wa Mungu Eliya aliyoyafanya, alivyowaua wale manabii. Yezebeli alikasirika kwa sababu yeye ndiye aliyewaleta hiyo miungu, akaubadilisha moyo wa mfalme ukarudi kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasira ya kichawi ikaingia kwa Yezebeli. Maana Yezebeli alikuwa kwenye kilenga chake akiwa ameatamia yale mambo yake. Ndio pale unasikia mpaka Eliya mwenyewe alipigwa na ile kitu, uchawi wa Yezebeli. Eliya nabii akakimbia aliposikia anatafutwa na Yezebeli auawe, alikimbia akajiombea kufa. Unajua lile neno alijiombea kufa halikuwa la Mungu, lile lilikuwa la kichawi, la mchawi Yezebeli. Ndio maana Mungu akamtokea akamwambia, hautakufa, inuka ule unywe, kuna safari mbele, kuna wachawi wanatakiwa kuvunjwa kule, kuna miungu inatakiwa kupasuliwa kule. Wewe unasemaje kwamba ufe wakati bado? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anafanya kwa ajili ya fundisho letu. Lakini alitokea jamaa mmoja anaitwa Yehu, akamwambia Yoram, wewe si mtoto wa Yezebeli, wewe si mtoto wa Ahabu. Sasa sikia hii, mlimuua mtu asiye na hatia na mkamtupa mahali. Sasa na wewe leo hautaishi. Uchawi wa mama yako Yezebeli na ule ukahaba wake, sasa Mungu ameusikia. Kumbe Yoramu alijua kwamba Eliya anachoongea, Yehu anachoongea ni kweli. Alijua kweli mama yake ni mchawi. Kwa nini alikimbia? Pasada. Yoramu alikimbia kwa nini? Aliposikia Yehu anamwambia kwamba uchawi wa mama yako na ukahaba wake sasa ni mwisho. Aliposikia hayo tu maneno, aligeuka akakimbia. Ndio Yehu wakati anakimbia akavuta mshale wake kwa nguvu, akampiga kunako moyo Yoram, akakimbilia kwenye gari na akafa. Sasa wewe una mshale wa kiroho, wewe una mshale ambao ni maneno yako tu, kuyatuma kwa yule ambaye ametuma kwenye maisha yako, kuharibu maisha yako, kuharibu hatima yako, kukupotezea malengo yako. Shika mshale, lenga mahali sahihi, kuna gharama. Biblia inasema aliuvuta kwa nguvu, hakuvuta taratibu. Sisi tunafanya taratibu. Baba, katika jina la Yesu, omba, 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 Baba, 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 tata tata, uchawi wa Yezebeli unakulaza. Haleluya.
Lazima tusimame tumwambie Bwana, enough is enough. Sasa ni wakati wa kuamka na kuvuta mishale yetu kwa nguvu na kulenga sehemu sahihi ili adui asibaki hai. Hakikisha unalenga kwenye moyo. Haleluya. Alilenga kwenye moyo. Unafikiri Goliati angeuliwa? Haikuwa rahisi. Maana Goliati alipomuona Daudi kijana anatokea hivi, akashtuka. Samueli wa kwanza ile 17. Akasema, huyu ni nani? Mbona kaandunje kiasi hiki? Na ukumbuke Goliati, Biblia inamuelezea alikuwa ni mtu mrefu sana na alikuwa na nguvu, mabavu makubwa. Mkuki wake ulibebwa na watu. Haleluya. Ngao yake inabebwa na watu kibao, lakini yake ushika anapiga. Haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo Daudi alisimama akimwamini Mungu wa Israeli. Tunaona mahali ambapo ukisoma ile Samueli wa kwanza 7 mstari wa 43.
Ndio. Amen. Nayo imeandikwa hivi: Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa?
Soma. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa
Ndiyo. Hata umenijia kwa fimbo?
hata umenijia kwa fimbo?
Fimbo. Mfilisti akamlaani Daudi
Mfilisti akamlaani Daudi.
kwa miungu yake.
Akamlaani Daudi wapi?
Kwa miungu yake.
Alimlaani Daudi wapi? Kwa miungu yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ina maana huyu Mfilisti alikuwa akiabudu miungu mingine, hakumwabudu Mungu wa kweli.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen. Mfilisti akamwambia Daudi,
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako.
njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani,
Sikia, mtu anayeabudu miungu anamtisha mtu wa Mungu. Anasema njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
ndiyo, na wanyama wa mwituni. Ndipo
Sasa angalia jinsi ambavyo mtu mwenye Mungu anavyodharaulika na mtu anayeabudu miungu. Anasema angalia, njoo huku kwangu, nyama yako leo italiwa na ndege wa angani.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga
mwanaume anayemwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi, akamjibu.
raka yeketebo. Ndiyo.
Kuna wakati hutakiwi kunyamaza kimya.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Daudi akamjibu Mfilisti akamwambia, wewe unanijia mimi na fumo
Ndiyo. Na upanga na fumo na mkuki, bali mimi
na upanga na fumo na mkuki. Sikia sasa, wewe umenijia na vyote hivyo, lakini mimi
bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa herufi kubwa,
bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu mwenyewe, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana.
Haleluya.
Amen.
Daudi akasema, mimi siji kawaida, mimi siji kama wewe mwabudu mizimu, mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambao uliwatukana.
Woo! Ah. Amen.
Mimi siji kufa kizembe, nakuja na Mungu mzima mzima.
Amen. Hallelujah.
Huwezi kuniweka kwenye jeneza wakati ninaye Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli mwenye majibu.
Amina kubwa. Yeah.
Siwezi kufa kizembe na huu ugonjwa.
Oh. Ah.
Mwambie Bwana, siwezi kufa kwa sababu ninaye Mungu ninayemtumaini.
Rikayanda boseke. Rikosikabara momomo.
Mwambie adui yako.
Wasikie kabisa ya kwamba wewe hautakufa.
Rikata yakaboseke. Rimaya ikabo.
Waambie majirani wajue ya kwamba wewe una Mungu wa kweli.
Siya mama maseke. Yeah.
Usilale nyumbani hata mvua ya mawe ije.
Amen.
Njoo mbele za Bwana. Mambo ni mengi huko nje.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vinaogopeka, lakini ukiwa na Mungu huwezi kuogopa, huwezi kuwa na wasiwasi.
Kabisa. Amen. Amina.
Haleluya. Ameelewa Bwana akufanye hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila adui zako akasambaratike, maana tayari tiketi ziko hewani.
Amina. Yeah.
Ni wewe tu yo kukata passport hizo, kama unayo basi safari iko imeandaliwa. Haleluya.
Amen.
Akasema mimi sifi kizembe, ninaye Bwana Mungu wa majeshi.
Hallelujah.
Mchawi hawezi kuingia nyumbani kwangu wakati ninaye Bwana wa majeshi.
Amen.
Nilikuwa nimelala, jeshi la wanawake, wengine wamebeba fimbo, wengine wamebeba nini kisu, mwingine amebeba, yani wanakuja wana hasira, afu wamependeza, wamevaa vizuri, mimulimuli, manguo ya mazuri kama Waarabu fulani, si Waarabu sijui, yani wanakuja wanataka kunikamata. Mimi tu nimewaangalia tu, wamehangaika hapo sasa kuna mahali hawawezi kusogea.
Hallelujah.
Yani waliweza kuingia ndani, lakini kunisogelea ndo walikuwa wanashindwa.
Amen.
Walihangaika hapo sana mpaka wakaamua kuondoka.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi nimetulia tu, maana ninaye Mungu, ninaye mwabudu Mungu wa kweli.
Amen.
Hutakiwi kuogopa wabaya watakapokukaribia.
Yeah.
Anasema gongo lake na fimbo lake vitasimama kukutetea, kukupigania.
Amen.
Wewe unaogopa tu kwa sababu hatujajua, lakini sasa madhabahu imeelewa.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Sasa hatutatishwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na nimesema kweli, kwenye hii madhabahu lazima wachawi wafe.
Amina kubwa.
Hatukubali kukaa karibu nao.
Yes.
Tunaye Bwana wa majeshi.
Asante Bwana.
Daudi akasema, wewe unanijia mimi na fumo, unanijia mimi na upanga, sasa ngoja nikupe ya kwangu.
Hallelujah.
Mimi sikujina chochote, ila nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ambaye wewe ulimtukana.
Yeah. Mungu wa Israeli.
Kuna wakati usimame kama wewe, usitake kutembea kama fulani.
Amen. Amen.
Kuna wakati uhubiri kama wewe.
Amina kubwa.
Daudi alijua namna ya Mungu, alijua namna ya kutembea na Mungu, kwa sababu kuna mahali ilifika ule utiisho ulikuwa mkubwa sana, mpaka Sauli akamvika mavazi yake.
Yes.
Yaani alimpa elimu yake, namna ya tekniki za vita, namna ya jinsi ya kukaa wakati anapiga ule mshale, namna ya kukaa wakati anakabiliana na Goliati. Maana alimwambia huyu mtu ni wa vita siku nyingi tangu ujana wake, wewe ni katoto tu, hata vita hujui, huyu atakuua.
Yeah.
Si mimi mwenyewe mtu wa vita, lakini namuogopa wewe tu. Akasema, we jamaa tulia, wewe ni mfalme, nafasi yako hujaielewa. Haleluya.
Amen.
Wacha sisi tufanye kazi zetu. Kuna watu wana majina makubwa lakini wameshindwa nafasi hizi. Wacha sisi tuzitumie sasa.
Amen.
Kuna mahali tunaelekea, mahali hapa patajaa magari, tutafika mpaka kule, kwa sababu kuna nguvu inakuja, mafuriko yanakuja.
Amen. Amen. Amina kubwa. Amen.
Kaa kwenye kiti chako vizuri. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa machungani, alikuja dubu nikamuua. Alikuja simba, alipompokonya tu mwana wa mbuzi mahali pake, mimi nilienda nikamnyang'anya na nikamuua simba mimi.
Amen.
Sasa haka Kafilisti katakuwa mmoja kama hao. Haleluya. Yaani mtu wa Mungu lazima uwe jasiri.
Amen.
Simama, amini. Ukikemea amini kwamba ni mimi Mungu ameweka hiyo anointing juu yangu, naweza kumtoa huyu pepo.
Amen. Amen.
Tamka. Haleluya.
Amen.
Inawezekana. Akasema mimi siwezi kuvaa. Mpaka Sauli anamwangalia, Katoto vipi? Watu wakushangae jinsi ulivyo, watu washangae ulivyobadilika. Inatakiwa watu wakushangae. Haleluya.
Amen.
Usitembee kwa kujivuna, tembea kama wewe askari wa Bwana, pakwa mafuta wa Bwana.
Amen. Amen.
Hata watu waseme kuna mtu amepita.
Amen.
Kokote chochote kikitokea, unaitwa wewe ukasimame kwa ajili ya familia yako.
Amen. Amen.
Mgonjwa akiumwa, wewe ndio unaitwa. Mtumishi, kuna shida huku. Haleluya.
Amen.
Unasimama. Akasema mimi sivai. Akavua. Akasema mimi naenda. Kama nilimuua dubu wewe ukuwepo, na kama nilimuua simba wewe haukuwepo. Sasa huyu Mfilisti atakuwa kama mmoja wa wale.
Amen.
Sauli ikabidi akubaliane. Kuna mahali tunaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Utukufu ulivyoshuka, watu wanaokudharau wewe usiongee sana, usiwe wa kuongea sana. Kazi ijieleze. Na mwaka huu kazi tunaokwenda kufanya, adui atake asitake, ibada zetu hizi zitakuwa zinajaa kama Jumapili.
Amen. Amen.
Serious nakueleza.
Amen.
Wewe ulioiona hii neema, njoo tena katikati ya wiki ni nzuri zaidi, maana tuna nafasi.
Amen.
Mimi saizi najidai baba hayuko kwanza, wewe mwenye haraka ondoka. Sisi ambao tunatamani, mimi mwenyewe natamani kufunguliwa siri nakupa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani kuwekwa huru.
Amina kabisa.
Kwa hiyo namba moja tunaokwenda sasa hivi kushughulikia. Namba moja, tutafuta maneno yote yaliyotamkwa na waganga wa kienyeji kukuhusu. Hiyo namba moja. Namba mbili, kuna maneno ambayo mshirikina alitamka juu yako. Namaanisha nini? Mimi si nimeenda kumloga mzee Kamala hapa. Nilipoenda kule kuna maneno nilizungumza kumuhusu. Mimi ni mshirikina sasa hivi. Kwa hiyo tunakwenda kufuta yale maneno yaliyotamkwa juu yako. Haleluya. Namba tatu, tunakwenda kufuta kila maneno yaliyotamkwa na wachawi juu yako. Tunakwenda kufuta kila maneno yaliyotamkwa na wachawi. Andiko letu Zaburi 107 na mstari wa 20 kwa ajili ya maombi. Zaburi 107 mstari wa 20 nisomee.
Zaburi 107 mstari wake wa 20. Hulituma neno lake,
Hulituma neno lake kuwaponya,
huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
kuwatoa katika maangamizo yao.
Amen.
Maombolezo 3:37. Maombolezo 3:37.
Amen. Maombolezo 3:37.
3:37.
Amen. Na yenyewe imeandikwa. Imeandikwa, ni nani asemaye neno nalo likafanyika,
Ni nani asemaye neno nalo likafanyika,
ikiwa Bwana hakuliagiza?
ikiwa Bwana hakuliagiza?
Amen.
Rudia. Rudia.
Ni nani asemaye neno nalo likafanyika,
Ni nani asemaye neno Bwana anauliza, ni nani asemaye neno nalo likafanyika?
ikiwa Bwana
Ikiwa Bwana hakuliagiza.
hakuliagiza?
Chochote ambacho adui alizungumza juu ya maisha yako ambacho Bwana hakukiagiza, leo tunakwenda kukifuta Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Chochote kilichotamkwa juu yako ambacho Bwana hakutamka kwenye maisha yako, leo tunakwenda kukiangamiza.
Amen.
Chochote kilichotamkwa juu yako ambacho Bwana hakutaka uwe hivyo ulivyo, kwa mtu mwenye magonjwa, leo tunakwenda kuvunja katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Hey, Isaya 7:7.
Isaya 7:7.
Hey, I say.
Amen. Amen. Nayo imeandikwa, Bwana Mungu asema hivi,
Nayo imeandikwa, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama na wala halitakuwa.
neno hili halitasimama wala halitakuwa. Amen.
Tutakwenda mbele za Bwana, tutasimama na Isaya 7:7, tutasema Bwana kwamba neno lolote lililotamkwa na wachawi, neno lolote lililotamkwa na washirikina, neno lolote waliloninuizia, iwe njia panda, iwe kwenye makaburi, waliniweka kwenye jeneza, neno hilo halitakuwa na wala neno hilo halitatokea.
Amen. Amen. Woo! Yes. Woo! Amen. Amen. Amina.
Tunakwenda kumsambaratisha adui, tunakwenda kumwangamiza adui, tunakwenda kuangamiza kazi zao katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Simama. Amen. In Jesus.
Tukiwa tunaomba Bwana Yesu, katika jina la Yesu ninakwenda kinyume
Bwana Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume na kila nguvu ya maneno yaliyotamkwa.
na kila nguvu ya maneno yaliyotamkwa, ninakwenda kinyume na kila nguvu ya manuizo yaliyotamkwa juu ya maisha yangu, ninakwenda kinyume na kila uchawi wowote uliotamkwa juu yangu, nakwenda kinyume nao katika jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume na kila nguvu ya manuizo yaliyotamkwa juu ya maisha yangu. Ninakwenda kinyume na kila uchawi wowote uliotamkwa juu yangu. Nakwenda kinyume nao katika jina la Yesu.
Ninasimama na ili andiko la Maombolezo 3 na ule mstari wa 37, ninakataa kama Bwana kuagiza ya kwamba mimi niteseke, leo ninafuta kila laana iliyotamkwa kwenye maisha yangu, matamshi yaliyotamkwa na kwenda kinyume nayo kwa damu ya Yesu.
Nasimama na ili andiko la Maombolezo 3 na mstari wa 37. Ninakataa Bwana kuagiza ya kwamba mimi niteseke. Leo ninafuta kila laana iliyotamkwa kwenye maisha yangu, kila matamshi yaliyotamkwa na kwenda kinyume nayo kwa damu ya Yesu.
Walienda kwa waganga wakatamka jina langu, kila sauti ya mganga iliyotoa sauti yake kuhusu maisha yangu, leo ninafuta, leo ninaharibu, leo ninateketeza kwa damu ya Yesu.
Walienda kwa waganga wakatamka jina langu, ile sauti ya mganga iliyotoa sauti yake kuhusu maisha yangu, leo ninavunja, leo ninaharibu, leo ninateketeza kwa damu ya Yesu.
Walizungumza juu ya ndoa yangu katika jina la Yesu, matamshi yao leo ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, leo ninayafuta kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu.
Walizungumza kwenye ndoa katika jina la Yesu, matamshi yao leo ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, leo ninayafuta kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu.
Walichukua ndoa yangu, leo ninasambaratisha kila madawa, kila mizizi iliyotumika kwenye ndoa yangu kwa ajili ya kusambaratisha kwa damu ya Yesu.
Walichukua ndoa yangu, leo ninasambaratisha kila madawa ya mizizi iliyotamkwa kwenye ndoa kwa ajili ya kusambaratisha kwa damu ya Yesu.
Leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta matamko yao kwa damu ya Yesu.
Leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta matamko yao kwa damu ya Yesu.
Walienda kwenye bahari wakatamka maneno, wakaoga baharini wakinitamkia laana.
Yalienda kwenye bahari, walitamka maneno kwenye oza baharini, walitamkia laana.
Siku ya leo ninafuta hizo laana za matamko yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo nafuta hizo laana, mana matamko yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume sawa na kile kitabu cha Isaya 7 na ule mstari wa 7.
Ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume sawa na kile kitabu cha Isaya 7 mstari wa 7.
Mambo yoyote hayo yaliyotamkwa juu yangu hayatasimama na wala hayatatokea katika jina la Yesu.
Mambo yoyote hayo yaliyotamkwa juu yangu hayatasimama wala hayatatokea katika jina la Yesu.
Wachawi wote waliosimama kinyume nami leo wakateketee kwa jina la Yesu.
Wachawi wote waliosimama kinyume nami leo watateketea kwa jina la Yesu.
Tunasimama na ile namba 1 kwa ajili ya kufuta maneno yaliyotamkwa na waganga.
Tunasimama na ile namba 1 kwa ajili ya kuvunja maneno yaliyotamkwa na waganga.
Leo tunafuta matamshi yao kwa jina la Yesu.
Leo tunavunja matamshi yao kwa jina la Yesu. Riba sakantala rika sakantala basekete
Horabasaka rabosaka rika santa rabosaka.
Riko sakarabo saka.
Jesus. Kila laana tunavunja.
Kuna mahali irizi iliwekwa, yamkini kwenye mji wako ukafukia mwenyewe, au kuna mtu alifukia.
Ndio. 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 Ndio.
Yamkini umepanga nyumba, lakini kwenye hiyo nyumba kuna matamko ya mwenye nyumba.
Ndio. Ndio. Jesus.
Alitamka kwa sababu alitaka mteja, na mteja mwenyewe ni wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa leo tunakwenda kufuta kila matamshi ya mwenye nyumba yaliyotamka kwenye hiyo nyumba.
Jesus. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kila ukiweka fedha, fedha zinapotea.
Ndio.
Kila ukifanya biashara, biashara inakufa.
Ndio.
Kila ukifungua duka, huoni pesa yoyote.
Jesus. Jesus.
Katika jina la Yesu, kila uchawi uliofanyika na mwenye nyumba wako, kwa jina la Yesu, haitakuwa kwako, haitakufikiria.
Ndio. Ndio. Tunateketeza kwa jina la Yesu. Haitakuwa kwangu, haitanifikiria katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu.
Tunanyunyiza damu ya Yesu, manuizo yote yakarudia wenyewe, kwa sababu mimi ni mwenye haki katika jina la Yesu.
Manuizo yoyote yakamrudia mwenyewe, kwa sababu wewe ni mwenye haki kwenye hiyo nyumba. Katika jina la Yesu, kila mzizi ulioweka kwenye nyumba yako kama zindiko, iwe ni hirizi, katika jina la Yesu, leo tunavunja, leo tunaharibu hayo maneno ya kichawi.
Kila mzizi uliowekwa kwenye nyumba yangu kama zindiko, iwe ni ilizi katika jina la Yesu. Leo tunavunja, leo tunaharibu hayo maneno ya kichawi.
Umenyang'anywa haki zako, umenyang'anywa biashara zako, umenyang'anywa mke wako, umenyang'anywa mme wako, umenyang'anywa kila kitu chako.
Tumenyang'anywa haki zetu, tumenyang'anywa biashara, tumenyang'anywa, umenyang'anywa, umenyang'anywa.
Bado wamekuwekea kinyago kwenye sura yako. Kwa jina la Yesu, leo tunavunja.
Leo kwa jina la Yesu, leo tunavunja.
Wametupa magonjwa kwa kutamka maneno, na sisi leo tunatamka maneno kufuta hayo magonjwa katika jina la Yesu.
Wametupa magonjwa kwa kutamka maneno, na sisi tunatamka kufuta hayo magonjwa katika jina la Yesu.
Tunakataa, tunakataa magonjwa ya kutupiwa, magonjwa ya kunuiziwa, magonjwa hayo tunayasambaratisha kwa jina la Yesu.
Tunakataa, tunakataa magonjwa kutupiwa, magonjwa kunuiziwa. Oh! Leo kwa jina la Yesu, hayo magonjwa sugu, ikiwemo ukimwi, ikiwemo kansa, ikiwemo kufilisika, leo tunasambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Iwe ni magonjwa sugu, ikiwemo ukimwi, ikiwemo kansa, ikiwemo kufilisika, leo tunasambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunasambaratisha, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunasambaratisha, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Haina mamlaka, haina sehemu. Kwa damu ya Yesu tunasimama na lile andiko la Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 10.
Tunaye ya Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 10, tunang'oa kila mapando, mapando yaliyopandwa, mapando ya uharibifu yaliyopandwa na baba zetu, yaliyopandwa na mama zetu, yaliyopandwa na shangazi zetu, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaharibu kila kinachoharibu juu ya maisha yetu.
Tunang'oa kila mapando, mapando yaliyopandwa, mapando ya uharibifu yaliyopandwa na baba zetu, yaliyopandwa na mama zetu, yaliyopandwa na shangazi zetu. Leo tunang'oa mapando hayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunaharibu kila kinachoharibu juu ya maisha yetu, iwe ni afya zetu, walipiga afya zetu, leo tunavunja, leo tunateketeza, leo tunaangamiza kila kilichosimama kwa ajili ya kuangamiza uhai wako na kukatiza haki zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo, leo tunavunja, tunateketeza, tunaangamiza kila kilichosimama kwa ajili ya kuangamiza uhai wangu na kuangamiza zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila hatima yako ilikoshikiliwa, ilikoshikiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila hatima yangu iliyoshikiliwa, iliyoshikiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11 anasema matajiri wataleta kwako, wataongozwa na wafalme wao.
Ndio, ndio. Isaya mstari 11 inasemaje? Ndio, na wafalme wao, kila kilichozuiwa hao matajiri nikikonekti leo ninavunja kwa damu ya Yesu.
Kila kilichozuia hao matajiri wasikonektiwe na wewe, leo tunavunja kwa damu ya Yesu. Kila aliyesimama akavunja hiyo, leo tunamharibu kwa jina la Yesu.
Kila aliyesimama akavunja, leo tunamharibu kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Haya, prayer, prayer, prayer.
Ribasakatalabosekete, anza kuomba sasa, ukivunja na kuharibu kila laana yoyote Iliyotamkwa kwenye maisha yako, laana yoyote iliyotamkwa kwa watoto wako, laana yoyote iliyotamkwa kwenye familia yako, anza kuikataa.
Ribo santarabo, ribo santarabo, Rimo satarabosa. Riko yantarabasaka. Rabasakarabosaka. Rimo shatarabosaka.
Umetoa hiyo sadaka yako, anza kuituma hiyo sadaka yako, iende ikavunje, iende ikavunje, iende ikavunje kila madhabahu zozote.
Riko yantarabosaka. Ribabosakarabosika. Rikasakarabakundi. Riboboshatarabosika. Kwa jina la Yesu.
Yamkini walitamka ukiwa hujazaliwa, yamkini walitamka walipokuja kukuona, yamkini walitamka waliposema huyu binti ni mzuri, yamkini walitamka waliposema huyu kaka ni mzuri, hapo wakatamka laana.
Baba simama, Baba tembea, Baba tukakuone katikati yetu. Nguvu zako zikavue kwa jina la Yesu, zikaokoe kwa jina la Yesu, zikalete watu kwa damu ya Yesu. Oh rababasaka ribobobobosika rimomomomosaka.
Leo umekuwa masikini, umekuwa mtu wa magonjwa, umekuwa mtu wa kuteswa. Leo anza kukataa, mwambie Bwana nakataa kila laana yoyote iliyotamkwa juu yako, kila laana yoyote iliyotamkwa kwa watoto wako. Nasema kanisa, kataa leo, lazima ukatae leo, lazima ukatae. Mwambie Bwana nakataa, mwambie Bwana nakataa matamshi yoyote walioyanena kwenye maisha yangu, anza kukataa, kataa, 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 kataa. Umesingiziwa maneno ni kwa sababu ya ile laana iliyotamkwa juu yako, lakini mchana wa leo unayo neema. Mwambie Bwana nakataa, unayo neema. Mwambie Bwana nakataa, hiyo laana haitakuwa kwangu katika jina la Yesu. Vijana watu wakiomba, ungetambua kinachokutesa leo ni laana. Unaanzisha biashara, mahusiano yanakomea katikati. Leo umekuwa na magonjwa, ukiangalia babu yako hajawahi kuyaumwa, bibi yako hajawahi kuyaumwa, lakini amekuwa yanakutesa. Ujue hiyo ni laana. Mwambie Mungu hii madhabahu, mwambie Mungu hii madhabahu, anayegeuza laana kuwa baraka, aondoe sasa, aondoe sasa hiyo laana, hiyo laana, mwambie aondoe, mwambie aondoe, aigeuze sasa hiyo laana ikawe baraka, ikawe baraka. Tuma neno la Bwana ukiwa kwenye hii madhabahu, itume madhabahu, itume madhabahu, itume madhabahu. Inayo sadaka yako, inayo sadaka. Biblia inatuambia sadaka inazungumza. Ikiwa sadaka inazungumza, maisha yako yatabaki vile yalivyo. Haijalishi leo unajiona mnyonge, haijalishi leo unajiona ni mtu wa kushindwa, lakini nataka nikwambie iko sadaka yako itakayotoa majibu, iko sadaka yako itakayoenda kuvuta ile laana. Anza kumwambia Bwana, ninaituma hiyo sadaka, itume hiyo sadaka, ikatoa hayo majibu, ikatoa hayo majibu, ikaigeuza hiyo laana ikawe baraka, ikaigeuza hiyo laana ikawe baraka. Hata aliyetumwa akawalaani Waisraeli katikati ya safari, katikati ya safari, wakamwambia wale ni watoto wa Kristo, huwezi kuwalaani, huwezi kuwalaani, wale watatamkiwa baraka. Ukiwa kwenye hii madhabahu, neno letu la leo linatuelekeza kwenye kwenda kukataa kila laana zozote zilizotamkwa kwenye maisha yako. Ni watoto wako wamekuwa watu wa kushindwa, wamekuwa watu wa kufeli, wamekuwa watu wa kusingiziwa. Mwambie Bwana kwenye hii madhabahu, ninakataa hiyo laana. Nasema kanisa ikatae, nasema kanisa ikatae. Iko nguvu ya ajabu kwa waliomaanisha, kwa waliomaanisha. Kuna nguvu ya ajabu inatembea kwa baba mmoja, inatembea kwa kijana mmoja, inatembea kwa kaka mmoja.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Iko nguvu ya ajabu. Mwambie Bwana, hiyo nguvu ipite juu yako, ipite kwenye afya yako, ipite kwenye ndoa yako.
Yes, yes, kwa jina la Yesu, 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 kila manunguniko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imekuwa ndoa ya mateso, imekuwa ndoa ya mahangaiko. Leo mwambie Bwana, kila laana yoyote iliyotamkwa kwenye ndoa yako, mwambie leo Bwana, ninaiharibu hiyo laana. Ikiwa ni madhabahu zilisimama kuharibu, na wewe leo simama kama mwana, simama kama mwana wa mfalme. Mwambie Bwana, kupitia sadaka zangu ninaharibu kila madhabahu za waganga. Iwe jina lako lilipelekwa, hiyo walipeleka nyayo zako. Mwambie leo Bwana, ninakomboa, komboa, komboa hiyo ndoa Kanisa komboa. Wewe mama unayeteseka kwenye ndoa, ikomboe hiyo ndoa yako. Uko kwenye mahusiano hayatoi majibu, mwambie leo Bwana, ninakomboa, ninakomboa. Uko ukombozi, uko ukombozi. Ni wiki ya ukombozi, ni wiki ya ukombozi. Tunapovunja laana, tunapoziondoa laana, tunakombolewa, tunakombolewa. Biblia inaniambia ile damu ilipokuwa inamwagika pale msalabani, alikuwa anatuondolea laana tulizotamkiwa. Ule mkuki alipokuwa anachomwa ubavuni, alikuwa anaondoa magonjwa. Ile damu ilipokuwa inanyunyuzika, ile damu na maji vilipokuwa vinatoka pale Goligota, magonjwa yalikuwa yanaondoka, laana zilikuwa zinaondoka. Nataka mwambie leo Bwana, kwenye hii madhabahu inaondoa kila laana, fukuza hizo laana zinazotembea kwenye mji wako, zinazotembea kwenye ukoo wako, ziondoe, ziondoe. Kuna ndugu zako leo unawaona wamekaa maisha ya taabu, wamekaa maisha ya mateso, ujue laana zimewakuta. Pengine ni laana za watu wa mtaani, vile hawana Mungu wakajikuta wanateseka. Lakini simama kama kuhani, ukikomboa familia yako, komboa ndugu zako wanaoteseka, ambao wamefungwa, mwambie Bwana, ninasimama kama kuhani wa familia yangu, ninakomboa ndugu zangu, ninakomboa familia yangu. Wakomboe, wakomboe. Haijalishi mnaongea vizuri, haijalishi mnaongea vibaya, lakini maadamu wewe leo umepata kibali kushiriki hii ibada, mwambie Bwana, sasa ni wakati ninaikomboa, ni wakati ninaikomboa hiyo ndoa yako. Komboa uzao wako, komboa uzao wako, komboa uzao wako. Kila unapobeba mimba eti adui anaharibu. Nataka nikwambie leo, tunapovunja hizo laana, tunavunja laana zote za mimba kuharibika, tunavunja hizo laana. Vunja, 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 vunja. Eti wamesema huwezi kuitwa mama, huwezi kuitwa baba. Leo vunja hizo laana, waambie imefika mwisho, waambie imefika mwisho. Kama walikutesa, walikutesa kwa season zao, na sisi leo ni season yetu kuvunja hizo rohono, kuondoa hizo laana, kuziharibu hizo laana. Leo na sisi ni season yetu. Mwambie Bwana, leo ni season yangu kugeuza majira, ni season yako kugeuza majira. Geuza majira, geuza majira. Kanisa nataka ugeuze majira, kanisa nataka ugeuze majira. Yageuze hayo majira, yageuze hayo majira kwenye ulimwengu wa roho. Nasema geuza hayo majira. Iko neema inaachiliwa, iko nguvu inaachiliwa. Geuza, geuza hayo majira. Waombe adui zako imetosha, waombe adui zako imetosha. Hiyo mipaka waliozuia, hiyo mifereji ya fedha waliozuia, waambie ni majira sasa ninaenda kuyageuza. Geuza, geuza, geuza. Kama vile unavyoweza kuitengeneza saa yako, una uwezo wa kuifanya ikasoma majira tofauti. Ndivyo ulivyo kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukayageuza majira yako. Walizoea ni majira ya njaa, lakini sasa yageuze yawe majira ya shibe, yawe majira ya shibe. Walizoea ni majira ya huzuni, yageuze leo yawe majira ya furaha. Geuza hayo majira yako, geuza hayo majira yako. Rika santalaba rima sakayaka oh naikama sayandaraba sakata. Geuza hayo majira. Ninaiona neema ya ajabu katikati ya kugeuza majira. Ninaona uwepo wa Bwana. Aligeuza ule utaratibu kwa yule mama aliyekuwa pale birikani. Alisema wamezoea malaika, lakini leo nataka nigeuze utaratibu. Leo nataka nibadilishe utaratibu. Hauto tena msubiri yule malaika. Pengine unamsubiri Disemba, pengine unamsubiri Novemba, pengine unamsubiri Julai, pengine unamsubiri Agosti, pengine unamsubiri, lakini akamwambia leo Ninageuza majira, ninageuza utaratibu. Leo nataka nikuinue uondoke hiyo laana iliyotupiwa juu yako. Leo uko kwenye hili birika, hakuna ambaye anaweza akakutoa. Leo ninaivunja hiyo laana, alafu ujitwike godoro lako uondoke. Nataka uvunje hiyo laana, nataka uvunje hiyo laana, alafu mwambie Bwana, ninayageuza majira, ninayageuza majira. Yageuze kwenye ulimwengu wa roho, yageuze kwenye ulimwengu wa roho, yageuze kwenye ulimwengu wa roho. Kanisa, omba, omba, omba. Wakati tunaanza huu mwaka, baba yetu alituambia huu ndio mwaka ambao watu watapenya kwa nguvu ya maombi. Ukizifuatilia ibada zetu utagundua zimekuwa ibada zenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, zilizojaa nguvu ya maombi. Ujue ndani yake iko siri ya majibu kwenye maombi ya mtu mmoja. Omba ukivunja hizo laana, omba ukivunja hizo laana. Mwambie Bwana hazina nafasi, mwambie Bwana hazina nafasi kwenye maisha yangu, hazina nafasi. Ondoka mahali pa laana, ondoka mahali pa mateso, ondoka kanisa.
Hallelujah.
Rika sakantaraba
Hallelujah.
ni Jesus.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru maana maombi haya yakafanyike nguvu, yakafanyike mwili, nikayaone katika ulimwengu wa mwili, na nikashuhudie haki zangu zikirudishwa moja baada ya nyingine, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru maana maombi haya yakafanyike nguvu, yakafanyike mwili, nikayaone katika ulimwengu wa mwili, na nikashuhudie haki zangu zikirudishwa moja baada ya nyingine katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa neema hii.
Asante Yesu kwa neema hii.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Imekuwa in Jesus name.
Hallelujah.
Imekuwa in Jesus.
Amen.
Imekuwa in Jesus name.
Amen.
Imefanyika in Jesus name. Pokea ushindi in Jesus name.
Amen. Hey.
Wewe ni mbarikiwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Hey.
Bwana amekuchagua kwa jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah,